Na mtazamaji, utakubaliana nami kwamba asubuhi hii ya leo Wakenya wataamka na gumzo na vile vile watashinda nalo. Cha mno ni kwamba maamuzi ya seneti yaliyofanyika hapo jana usiku, ama ukipenda usiku wa kuamkia leo, ya kukubaliana na bunge la kitaifa kumbandua afisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Madai 11 aliyokuwa anashutumiwa nayo, seneti iliweza kuunga mkono madai matano, na utakumbuka kwamba kulingana na sheria hata wanapounga mkono dai moja tu na kupinga yale mengine 10, vile vile bado tu ataondolewa ama sheria itafuata mkondo. Kwa hivyo katika madai 11 wanaseneti waliweza kuunga mkono madai matano ambayo walikubaliana kwamba hayo yanatosha kumwondoa afisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na vile vile baada ya hapo tu taarifa hiyo ama arifa hiyo ikaweza kuchapishwa rasmi kwenye gazeti rasmi la serikali kusema kwamba seneti imekubaliana na hatua iliyochukuliwa na bunge la kitaifa, na katika uamuzi wake na katika kusikiza kesi ile yote, basi wakaweza kukubaliana madai matano kwamba ameshutumiwa nayo kwamba ni kweli yanamkabili na anafaa kuondoka afisini. Taarifa hiyo mtazamaji tumekuandalia, pata kusikiza.
Now the result of the division is as follows. Charge number 1, ayes 54, nays 13, abstention 0. So the high ayes have it. Charge number 2, ayes 28, nays 39, abstention 0. So the nays have it. Charge number 3, ayes 19, nays 45, abstention 3. So the nays have it. Charge number 4, the ayes at 51, nays at 16, abstention at 0. The ayes have it. Charge number 5, ayes 49, nays 16, abstention 2. So the ayes have it. Charge number 6, ayes at 48, nays at 18, abstention 1. So the ayes have it. Charge number 7, the ayes 13, nays 53, abstention 1. So the nays have it. Charge number 8, ayes 27, nays 40, abstention 0. So the nays have it. Charge number 9, ayes 46, nays 20, abstention 1. So the ayes have it. Charge number 10, ayes 22, nays 45, abstention 0. The nays have it. Charge number 11, the ayes 18, nays at 47, abstention 2. So the nays have it. Now, honorable senators, the result of the division indicate that the Senate has upheld the following impeachment grounds. 1, gross violation of Articles 10(2)(a), B, and C, 27(4), 73(1)(a) and 2B, 75(1)(c), and 129(2) of the Constitution, and Article 147(1) as read together with Article 131(2)(c) and D of the Constitution. 4, gross violation, ground number 4, gross violation of Article 161 of the Constitution on the institutional and decisional independence of judges. Ground number 5, gross violation of Articles 3(1) and 148(5)(a) of the Constitution and the fidelity to the oath of office and allegiance. Ground number 6, serious reasons to believe that His Excellency the Deputy President has committed crimes under Sections 13(1)(a) and 62 of the National Cohesion and Integration Act. Ground number 9, gross misconduct that is incompatible with the high calling and dignified status of the office of the Deputy President and a member of the Cabinet and the National Security Council.
His Excellency the Deputy President has publicly attacked and undermined work of the National Security Intelligence Service and its officers. Now, Honorable Senators, pursuant to Article 145(7) and 151B and 2 of the Constitution and Standing Order 78(8) of the Senate, the Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua AGH ceases to hold office. I thank you.